Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 inaonyesha kuwa idadi ya Watanzania inafikia milioni 61.74. Kati ya hao asilimia 65.6 sawa na zaidi ya watu milioni 40 maisha yao kwa kila siku yanategemea sekta ya kilimo moja kwa moja, na Watanzania wote milioni 61 wanahitaji chakula. Kutokana na takwimu hii ya sensa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amelibeba jukumu kubwa la kuhakikisha wananchi hawa milioni 61.74 wanaishi huku wakipata chakula, tena chakula bora. Kwa kuyatambua hayo, Bi Mkubwa kwa mwaka 2023 ameonyesha ushiriki wake katika duru za majadiliano ya masuala ya kilimo kimataifa na kuifanya nchi yetu kushinda kuwa mwenyeji wa Jukwaa la Mifumo ya Chakula Barani Afrika, Africa FoodSystems Forum, iliyofanyika tarehe 5 hadi 8 Septemba 2023 Jijini Dar es Salaam, na kuzifanya taasisi za kimataifa na wadau wa maendeleo kama vile Benki ya Dunia, AFDB, USAID, IFAD, FAO, AGRA na wadau wengine kuanza uwekezaji na Tanzania na kurudishwa kwenye mpango wa Feed the Future. Watanzania wanashuhudia sasa kasi kubwa ya uwekezaji mkubwa wa serikali kwenye rasilimali fedha na watu pamoja na uhamasishaji wa sekta binafsi kuwekeza na kukifanya kilimo kuanza kutoa ajira zenye staha kwa vijana na wanawake, ikiwa ni pamoja na hatua ya kuongeza kwa kiasi kikubwa bajeti ya Wizara ya Kilimo kuanzia mwaka 2022-2023 na kujenga msingi imara wa utekelezaji wa mipango ya kilimo yenye kutazama Tanzania ifikapo mwaka 2050. Sekta ya kilimo kwa mwaka 2021 ilikuwa kwa asilimia 3.9, ambapo ilichangia asilimia 26.1 katika pato la taifa, ikiwa imetoa ajira kwa wananchi kwa wastani wa asilimia 65.6 na kuchangia asilimia 65 ya malighafi za viwandani na asilimia 100 ya chakula nchini. Katika mwaka wa fedha 2022-2023, Wizara ya Kilimo ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 751 kupitia fungu la 43, fungu 05 na fungu 24. Kati ya bajeti hiyo, shilingi bilioni 569 ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo na shilingi bilioni 181 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Na hizi ni faida ambazo Wizara ya Kilimo imezipata kutokana na ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia alizozifanya nje ya nchi. Nchini Ufaransa, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania imesaini mkataba wa mkopo wa masharti nafuu wenye thamani ya euro milioni 80 sawa na shilingi bilioni 210 wenye lengo la kuimarisha benki hiyo ili kutoa mikopo ya muda mfupi na muda mrefu kwa sekta ya kilimo nchini. Uwekezaji mkubwa katika sekta ya mbolea. Kwa sasa kiwanda cha Intracom Fertilizer Limited kutoka Burundi kimejenga kiwanda kikubwa cha mbolea katika jiji la Dodoma chenye thamani ya shilingi bilioni 450 na kimetoa ajira za kudumu kwa wafanyakazi takriban 3,000 na kina uwezo wa kuzalisha mbolea tani 600,000 kwa mwaka. Mbali na jitihada hizo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia amefanikisha kufungua masoko kwa ajili ya mazao ya kilimo ambapo hapo awali ilikuwa ni moja ya changamoto kubwa iliyoikumba taifa la Tanzania, na tunapaswa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake za kuimarisha mahusiano na mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na mataifa mengine, jambo ambalo limechochea mauzo ya maharage kutoka Tanzania kwenda Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aidha, Mheshimiwa Rais Dr. Samia amesaidia uondoaji wa vikwazo 56 vya biashara kati ya 64 vilivyokuwepo kati ya nchi ya Tanzania na Kenya. Hii ni mafanikio ya utekelezaji wa makubaliano kati ya viongozi wa nchi hizo mbili. Jitihada hizo zimepelekea ukuaji wa biashara kati ya Tanzania na Kenya kufikia zaidi ya shilingi trilioni 2.267 pamoja na upatikanaji wa soko la China kwa ajili ya mazao, yaani maharagwe, soya na muhogo, jambo ambalo limetoa fursa ya soko la uhakika kwa wakulima wa mazao hayo nchini Tanzania. Haya ni machache katika mengi ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafanya kupitia Wizara ya Kilimo kutokana na ziara ambazo amekuwa akizifanya katika mataifa mbalimbali ulimwenguni.